Nikachangamka, mbona sijaona?
Anakuuliza.
Mbona sijaona?
Eh.
Nikapiga hesabu, hujaona eh? Hem, nisubiri hapo mara moja.
Eh.
Sasa nimeshaangalia mazingira ya mle ndani, jamaa nguo zake, begi, nini, kila kitu ameshabeba, hayumo.
Eh. Eh.
Nikajua tu huyu jamaa huyu jamaa akanitoroka huyu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nijiongeze sasa ile kiakili ili kusudi lile jamaa pale lisistuke na mimi ninyooke huo huo muda nimwache hapo hapo kakaa.
Okay, okay. Ah, sawa.
Naone nikamwambia mganga ameenda kuoga ziwani, ngoja nikamwangalie mara moja.
Eh. Eh. Eh.
Nilivyoondoka kiongozi, nilitembea kwa mguu, nililala porini, sababu kutoka pale Ntama kuna sehemu unatembea tu kwa mguu mpaka tena kwenye mwaro mwingine unaitwa Mchangani.
Eh. Eh. Mchangani, eh? Hamna usafiri.
Usafiri upo, lakini sasa niliogopa kutembelea usafiri nikijua kwamba labda jamaa lile linaweza likanifuatilia, sababu lile jamaa pale kwanza lilikuja na pikipiki.
Eh. Mm. Mm. Ah. Ah, sawa.
Umeona?
Eh.
Nikatembea kwa mguu, katembea kwa mguu, kutembea kwa mguu.
Eh. Mm.
Sasa bana, imefika usiku, kumbe hela ndugu yangu za dhuluma ni za dhuluma tu, sababu mimi mfukoni nilikuwa nimefikisha laki hizo mbili nilizotunza jamaa ananipa ka 30, yeye anafinya nyingi, mimi natunza aka.
Mm. Mm. 200,000 ulizotunza. Eh. Sawa.
Umeona?
Mm.
Nimetembea hiyo asubuhi saa 1 mpaka saa 4 usiku.
Mm. Mm.
Nilipofikia ile saa 4 usiku sehemu nikakutana na watu hao watano, wakaniuliza, we usiku huu unaenda wapi?
Mm. Watano. Mm. Eh.
Nikawaambia jamani, mimi nimevuka sehemu fulani, ninaenda sehemu fulani, ila sina hela ya nini ya nauli, natembea tu kwa mguu.
Eh. Mm. Eh. Ndio.
Una hela ya nauli eh? Mpaka huu usiku natembea. Kasema ni kweli.
Eh.
Lingine likasema hamna, hawa ndio wezi, hemu msachi mfukoni ana nini?
Ehe.
Hawa ndio wanatembea na silaha usiku hawa.
Eh. Okay.
Kumbe walikuwa ni wale walinzi shirikishi ndio niliokutana nao sasa.
Ya walinzi shirikishi. Sawa.
Kupiga parapata hivi mfukoni wananisachi.
Mm.
So kakutana na kale kabunda wakabeba.
Ehe.
Wakaniambia wewe unasema una kila kitu na hizi.
Eh.
Sasa mimi kile kiwewe ambacho nilichotoka nacho kule na jinsi tulivyo tapeli tapeli.
Eh. Eh.
Wakaniambia wewe tunakupeleka kituoni.
Eh.
Mimi nikawabembeleza, jamani, nyinyi niacheni tu jamani.
Mm.
Naona niachieni tu jamani niende.
Eh.
Nyinyi hizo hela bebeni.
Chukueni.
Mniache tu. Naona sababu kile kama wangenibana kile kituo walichokuwa kunipeleka ndio kituo tena cha hapo hapo Ntama, ningerudishwa pale pale Ntama tulipofanya yale matukio ya wizi.
Eh. Ah.
Umeona? Kwa hiyo tayari ningebanwa na yule jamaa, ningebanwa na wenyewe na yule mwingine ambaye tuliomtapeli na nili yule mama, labda angelikuja naye akanikuta pale.
Eh. Mbuzi. Eh.
Umeona?
Aha. Eh.
Alafu kitu kingine pale Ntama sasa najulikana sasa, ningelikuja na wao walinzi shirikishi hivi. Huyu si ndio mganga?
Eh.
Tena amekuwaje mganga? Kwa hiyo ingeonekana ni wezi.
Ehe.
Na jamaa bana wakanihurumia, na Yesu alikuwa anaanjanja walinzi shirikishi hawa usiku.
Sawa. Eh. Eh. Eh.
Sasa nikawapa ile hela, nikatembea usiku kucha mpaka nikafika Mchangani sasa.
Ah, mchangani.
Sasa nilipofika pale Mchangani, ndio sasa pale Mchangani kuna wavuvi wengi sana pale ule Mchangani.
Mm. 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 Okay.
Sasa kufika pale Mchangani, si ndio nikakutana na hii kazi ya uvuvi.
Mm. Ah.
Umeona?
Kwa Kichangani pale ulifikia kwa nani?
Pale Mchangani nilipofika siku ya kwanza, nilifika muda wa saa 1 jioni.
Mm. Mm. Saa 1 jioni.
Huo muda usiku sijala na mchana sijala.
Mm. Mm.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo nina njaa mpaka yani utumbo unatetemeka hivi.
Njaa kali.
Na kufuatana nilivyokuwa natembea.
Eh.
Sasa nilipofika ile jioni pale nikapiga hesabu nitakulaje.
Mm. Ndio.
Bahati nzuri nilipofika pale Mchangani nikakutana na kajamaa kangu kamoja kakanielewa, "Ai fulani ni wewe?"
Eh.
Na mimi
Mhm.
bana tena na namba ipo ya kutega.
Eh.
None ya kutega nanili mitego hizi za samaki.
Namba ya kutega? Ah, za samaki eh.
Umekuja na wewe kufanya kazi za uvuvi? Na mimi nimekuja.
Eh, ah, ukamwitikia tu.
Nimekuja ila nina njaa sijala.
Eh. Eh.
Akaniambia na hapa kambini tumeshamaliza kula na mimi sina hata 100, kwa hiyo tutafanyaje?
Mm. Eh. Eh.
Akasema basi tu sasa.
Aha.
Nikakaa mpaka ikafika saa 2 usiku, natetemeka mwili wote.
Eh.
Njaa kali.
Njaa kali. Nikasema ngoja, mimi ni mwanaume bana. Nikatoka nikaingia kwenye hoteli ya mtu. Nilivyoingia kwenye ile hoteli ya mtu, sina hata 100. Nikafika nikaagiza, mama nipe wali maharage. Nilivyoagiza ule wali maharage mpaka nikaumaliza. Nikamwambia mama niongeze na mwingine. Sahani mbili.
Ndio.
Nilivyomaliza ile sahani ya pili, nilivyoifikisha katikati pale, sasa napiga hesabu humo nitatokaje? Sababu aka kagiza giza kanaweza tu kachoropoka pyapu kakimbia, hawezi kukuona ulikopitia. Muone. Sasa kumbe maskini yule mama naye alikuwa mjanja, sijui alinishtukia.
Okay.
Akaenda kakaa mlangoni kabisa pale.
Ah.
Muone. Sasa kukaa kwenye mlango pale. Yule mama nimekaa pale. Nikamwambia mama, ndizi wanauza wapi? Akaniambia pale hivi.
Alikuwa yeye peke yake?
Alikuwa peke yake. Nikamwambia mngoje nifuate hapo ndizi za 300. Ah, leta tu nikufuatie. Kasema hapa sasa amenibana huyu mama. Ah, basi tuache tungoje nile hivyo hivyo. Kweli nikamaliza kula. Kabla sijamaliza kula ule wali, yule mama ananiulizaje? Baba, tunaomba hiyo hela nirudishe chenchi kabisa.
Anaomba hela kabla hujamaliza kula.
Nirudishe chenchi kabisa. Sema haya. Kwa nikajikakamule wali nikaumaliza. Kushtukizia nikaingia tena, sijui ndo alikuwa ni mume wake. Akaingia mle sasa. Nikaingia maliza nikanawa. Nilivyomaliza kunawa hivi, jeri mama ananiambia kaka, si unipe hela. Sasa mimi nikasemaje? Ngoja niende dukani kwa blaza Chacha hapo hivi. Niende nikachukua hela, ndo ameniambia nije nifanyeje? Nije nile humu. Sasa kutaja lile jina la Chacha, kumbe ili huyu mume wake kuna Chacha fulani ambaye anamfahamu, anaagizaga watu kuja kula mle, alafu kwenda kufuata ile inakuwaga ni shida, inakuwa mara subiri subiri. Sasa ni kama vile lile jina nikawa nimelipatia.
Ah, okay.
La Chacha. Nilivyotaja kwa Chacha, lile jamaa akasema, nani? Chacha Huyo Chacha anadharau sana huyo. Wanakula watu wake humu, halafu inakuwa shida kuja kunilipa. Sasa fanya hivi. Vua hilo shati. Ili nikavua. Nikaweka hapo. Vua na hivyo viatu. Vua na hiyo suruali. Nikavua vyote nikafanyaje? Nikaweka, nikabakiwa na kwenye boxer na kasinglendi. Akaniambia haya, nenda ufate hela, umwambie bana yule blaza kanivulisha nguo kwa ajili ya umeniambia nikale.
Sawa.
Kwa hiyo kaniambia unipe hela nifanyeje? Nipeleke.
Ndio.
Haya. Nilipotoka mle. Huyo nikasema si nimeshashiba. Basi ngoja nitembee tu kwenye pensi na kakao. Sasa kufika pale kambini yule kidogo ananiona, na wewe? Nikamwambia, babu, nilikuwa na njaa, nimeenda kula humo, nimevulishwa kila kitu. Wewe. Akaanza tena kunicheka pale, kunicheka, na wengine walikuwepo akaanza kunicheka pale, kunicheka. Mbona kunicheka pale. Nikasemea tu moyoni, ndio maisha. Na mimi si nimemaliza kudhulumu huko, labda ndio yananitokea haya. Muone. Hiyo siku ikapita. Kukakucha asubuhi. Kulivyokucha asubuhi bwana, nikaenda sehemu nikapelekwa na jamaa. Kuna hizi mitego hii ya nyavu hii wanaotega hii mitego ya nyavu. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa kutega mitego ya nyavu.
Kipindi hiko umeshakutana na yule jambazi au bado?
Kipindi hicho nilikuwa bado sijakutana naye.
Sawa,
yani ndio nilikuwa naendelea yako sasa.
Sawa,
Sasa yule jamaa tulivyofika kwenye ile kambi, kwa mitumbi mingi sana kama 100. Na watu walikuwepo kama 200. Umeona bwana? Sasa kufika pale kweli nilipokelewa vizuri pale. Nikafika pale jamaa akatuhesabia nyavu kama 100. Akanipa na mwingine jamaa mmoja. Alivyonipa na yule jamaa mmoja, yule jamaa sasa kumbe ni konkodi wa majini. Ni mwizi. Jambazi. Ina maana kumbe kila mtu pale alikuwa ategemea yule jamaa. Ila sasa kumbe nilipofika mimi sikujua, na yeye nikatega naye. Alafu jamaa alivyoniona hivi akanipenda kweli. Akasema dogo wewe inaonekana ni mshapu wewe, mimi nitege na wewe.
Ndio.
Akawa ananiambia vile jamaa. Na mimi nikakubali bana. Sijakaa sawa, ameshanipa 3000 ya kula, 2000. Sasa pale sasa kidogo nikawa haile haile nakula na shiba. Muone.
Kidogo bwana, hiyo siku ya kwanza tukashinda, siku ya pili tukaenda ziwani. Tulivyoenda ziwani hiyo siku ya kwanza na yule jamaa hakutaka kunionesha makucha aliyokuwa nayo.
Huyu jamaa Okay.
Aliyaficha. Alivyoyaficha hiyo siku ya kwanza tukaenda tukatega bana. Tulivyotega siku ya kwanza tukapata samaki wengi.
Sawa.
Tulivyopata samaki wengi, yule jamaa ananiulizaje swali dogo, ulishawahi kuua? Nikasema blaza, bado. Bado. Ulishagawahi kuiba vitu vya watu?
Yeah.
Nikasema blaza, bado sijawahi kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa mtumbu tu kwao tu.
Wawili tu.
Wawili tu.
Mnapiga hizo story.
Tunapiga hizo story. Akaniambia hizi samaki zote tukienda tukaziuza huko, tukaenda mwaroni na samaki mmoja, unaweza kwenda kusema?
Ehe.
Nikasema blaza, mimi siwezi kwenda kusema sasa, na mimi sina kale kanjanja. Nikasema blaza, mimi nimetoka nyumbani kabisa, nimeaga kuja kutafuta pesa. Siwezi kusema. Jamaa kanipenda kweli nilivyosema vile. Tukacheka sasa vizuri. Kweli zile samaki tukaenda tukauza zote.
Sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Tulivyouza zote tukauza kama 180,000. Yule jamaa kweli alikuwa sio mchoyo. Anapiga kati hela, ananipa changu na mimi nabaki na changu.
Okay.
Siku ya pili tulivyoenda, yule jamaa akaniambiaje, dogo, hizi samaki asivyo hatuibi samaki.
Yeah.
Hapa kinachotakiwa tukipata samaki twende tukapime.
Yeah. Okay.
Ili kusudi mwisho wa mwezi tuwe na sisi na kilo nyingi kule kwenye kitabu.
Ah, sawa.
Ila tutumie njia mbadala ya kuwa tunapata hela.
Sawa.
Unaweza? Akasema blaza mimi naweza.
Okay.
Tena najikubali ile kumpa moyo sasa. Ila bado niko sasa kipindi hicho bado niko kama vile ka yanki yanki tu hivi. Alafu sasa unajua Mungu sisi ametupa ka ufupi, sasa mtu akikuona hivi anaona huyu bado yanki, labda kumbe kamkomao kabisa, umeshakuwa zile kazi za wiziwizi ushazipitia nyingi.
Sawa sawa. Sawa.
Umeona? Siku bana tumelala. Yule blaza akaniamsha, dogo amka. Vuta nanga.
Mko ziwani?
Tuko ziwani.
Mmelala ziwani kwa hiyo?
Tumelala ziwani hiyo siku.
Katikati ya maji.
Katikati ya maji.
Okay.
Sababu mitego ile sio kwamba ni ya kutega na kurudi, mnatega mnalala kule kule.
Sawa.
Sababu tunakuwa muda mnakuwa mmeenda na mashine ile Super 15. Na mafuta hata lita 20.
Sawa.
Naona ina chakula. Basi tunaenda nacho. Tulivyoamka usiku bwana. Kumbe blaza yule mchana, ile mchana kuna mtumbwi ambao ulikuwa una bini.
Ulikuwa?
Una bini.
Una bini?
Bini.
Bini ni nini?
Bini. Bini ni kama vile tuseme mfano hivi. Yaani kimfano halisi. Unaona box kama box.
Box yeah.
Sasa lile box siliko hivi pembe nne. Lile box sasa limetengenezwa kwa plastiki. Ina maana huku halivuji na humu ndani halivuji. Alafu limetobolewa katundu katikati.
Sawa.
Ina maana tunaenda tunachukua barafu. Barafu kama barafu ambayo inayotengenezwa kwenye viwanda hivi vya samaki.
Ndio.
Wanaweka mle. Ina maana wakishaweka mle ile barafu inamaliza hata siku hizo haiyayuki.
tano
Kwa hiyo samaki wanavyokuwa wanapata zile samaki wanakuwa wanazidumbukiza wapi? Mle kwenye barafu. Wanazidumbukiza, yani haziharibiki hata siku hiyo tano, mpaka waje, mpaka wanakuja kugua wapi? Nchi kavu.
Sawa.
Umeelewa hapo? Kumbe tulikuwa tunaenda kuwavamia wale jamaa.
Okay.
Ndio mara yangu ya kwanza sasa.
Sawa.
Kwenda kuvamia watu majini. Tulivyofika sasa pale tukawakuta jamaa wamelala.
Wamelala.
Hawajitambui.
Nyinyi kwenye mtumbweni mko wangapi?
Tuko wawili tu.
Wawili tu.
Na wenyewe wako hao tu.
Wawili.
Wawili tu. Kumbe huyu jamaa bwana kwenye mtumbwi wake kwa chini alikuwaga na manondo.
Nondo.
Nondo hizi za madirisha hizi, nondo ndefu size ya vifua hivi.
Okay.
Alikuwa nazo kama tatu. Na mishale. Alikuwa nazo na Panga, mishale Kama upinde.
mshale. upinde.
Alikuwa nazo.
Okay.
Umeona? Na mapanga kama mawili. Tulivyofika kwa wale jamaa bwana. Jamaa alifika.
Akachomoa panga.
Okay.
Mimi nimeshikilia nondo. Ile panga kwanza akapiga juu ya lile bini. Jamaa alivyokurupuka hivi. Na mimi sasa huku nimeshajiandaa. Kaanza kumshambulia huyu wa huku. Wa nyuma huku aliyokuwa kwenye mashini. Piga zile nondo. Piga zile nondo. Na mimi mwenyewe ni mpigaji.
Okay.
Huyu jamaa mwingine akadumbukia majini, akajirusha majini chu. Tukajua kabisa huyu amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Kumbe yule jamaa amekimbia mpaka kule mbele. Sasa mtumbu ule mtumbu kwa mbele huku swaga kuna kaulimi kanabaki kwa size hii. Ndio akaenda akashikilia kule. Umeona? Kumbe huyu jamaa bwana nilivyompiga, nilimpiga vibaya.
Okay.
Nilimpiga kwenye kichwa.
Ah, kwenye kichwa. Okay.
Damu zikavuja nyingi.
Sawa.
Akatulia. Tukapakua samaki.
Mnajuaje huyu hawa jamaa washakuwa na samaki wengi? Sasa tuwavamie.
Sasa tuwavamie.
Yaani target, yani mnajuaje hao jamaa washavua tayari, sasa twende kwao?
Wale jamaa
Kwa mfano hiyo boti yao hiyo.
Hiyo boti yao kwanza tulivyofika pale walikuwa si wamelala. Tukaangalia mafuta. Mafuta walikuwa na kama lita 80 ya Mafuta ya petroli.
za petroli.
Umeona? Sasa zile petroli tukaona madumu yale mengine madumu kama matano yamerundikwa kule mbele. Tulivyoona yale mafuta ya petroli yamerundikwa kule, haya mengine tukajua hawa wana siku nyingi. Ina maana yale madumu yote wameshatumia. Kwa hiyo yamebaki haya, hawa wana mboga hawa. Naona tukapakua samaki zote.
Sawa.
Tukaweka humu. Huo muda sasa jamaa anapakua, mimi nimemsimamia huyu jamaa kusudi labda tena asikurupuke naye akaja na target yake Akumalize, nimemsimamia hivi.
Akumalize.
Umeona? Tukapakua, tumeweza kupakua kupakua kupakua,
Mkaondoka.
Tukaondoka.
Swali langu lingine. Boti mpo katikati ya maji. Boti nyingine iko pale, nyinyi ndio ya kwenu ipo huku.
Sawa.
Kitendo cha nyinyi kufika pale, kwanza mashine zinawaka, wale sinaweza wakasikia mungurumo.
Wale mungurumo kusikia wanaweza wakausikia, lakini kuna watu wengine wavuvi zaidi kama wavuvi hawa. Mwingine akishalala ni kama vile kafa, yani anahisi kama vile yuko ndani tu kitandani. Wengine mpaka unawaamsha hivi, wewe si uamke. Labda kuna limeli huko linakuja linataka kutugonga, wewe amka. Haelewi. Umeona? Ndio sasa ina maana ile mashine ile Super 15 ina maana ukienda ile taratibu hivi umepunguza mwendo wa kawaida. Ile taratibu ndio inatwaga tu ule mchicha wa chini che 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 che. Sasa ukishaona tena ule mchicha huku au kuridhishi, siwaga tuna majaketi.
Majaketi.
Unavua lile jacket unaliloweka kwenye maji hivi. Alafu unalifunika tena ile mashine kwa juu hivi. Kwa mungurumo unakuwa wa ndani Mdogo sana.
Mdogo sana.
Kwa hiyo unaweza ukamfuata mpaka hapo. Na ukapaki vizuri. Na likaanza zali.
Sawa.
Kweli samaki tukazipakua ndugu yangu.
Zilikuwa ni nyingi kidogo.
Tulienda tukapima mwaroni kilo 280. Mpaka wale wenzetu wakawa wanasema, kina fulani wamepiga mboga eti. Siku ya mwaro tukaongoza. Tulivyoongoza huo mwaro, siri yetu tu mimi na yule jamaa.
Ndio.
Hakuna anayefahamu.
Ndio.
Tukashinda hiyo siku ya kwanza, kila mtu ananiuliza, si unajua tuna tabia ya kuulizana mlikuwa maji gani?
Sawa.
Mlikuwa maji gani? Muone. Siku ya pili tukaendamo. Sasa nikanogewa sasa mimi. Ndio tena nikaanza na kumshawishi jamaa, oya leo hatupigi.
Sawa sawa.
Namwambia, ananiambia tulia, ila kumbe yule jamaa alikuwaga na madawa.
Alikuwa na madawa.
Akiamka hivi akitaka kwenda. Tumeshaondoka hivi, anakuambia tuache. Na kweli mnaacha. Mnaweza mkaacha tu hivi mnarusha nanga au mnalala, unaona fiber za maskari zinapita huu au zile zinazowalinda sasa wale wenye mananili, wenye mitego wale wengine. Zinapita zinalinda. Ananiambia mdogo wangu unaona? Unaona kilichokuwa kinanikuna? Unasema kweli blaza. Yaani unaita kweli blaza kweli. Blaza nakukubali. Unaona? Siku ya pili bana. Akaniambia dogo, sasa leo tunataka tukaibe mitego.
Mitego ya wengine.
Yaani wale wale wa kwenye kambi yetu tena tuwaibe.
Sawa. Kambi yenu?
Kwenye kambi yetu pale pale.
Kambi moja inaweza kuwa na wavuvi wangapi?
Kambi moja inaweza ikawa na wavuvi hata 200, 150, watu tu hao 100 mone, ila sio wote wanaenda ziwani.
Yeah.
Kuna kuta wengine ni wapo hapo labda vibarua, wale wengine wanasubiria. Kama kwa mfano mimi na namba hiyo siku nimechoka kwenda ziwani, natafuta kibarua bana, una kazi wewe? Hamna. Hii hapa 10,000 niende.
Yeah.
Unakuta na wenyewe wa hivyo wapo pale. Kwa hiyo unakuta kambi inakuta watu hata 200, 150, umeona?
Yeah.
Na kwenye mtumbwi wengine wanaenda watatu, wengine wawili, watatu, wengine wawili.
Sawa.
Umeona?
Aha.
Siku ya kwanza tulivyoenda mapema tu kwenye saa 2 hivi tukaona jamaa zetu wanatega vizuri. Walivyotega vizuri, na sisi tukatoka huko tunatega, tukafika tukashikisha kwenye mitego yao, na sisi tukaifungia tukalalia hapo hapo.
Okay.
Ilivyofika kwenye saa 2 tu hivi, saa 2 usiku, tukawafata mpaka kule walikolalia.
Usiku. Yeah.
Tukawakaribia kama hapa na barabarani, si usiku.
Yeah.
Ukiona ukiwa unaangalia hivi, unaona kama kuna kagiza giza, ndio wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mnakatia hapo hapo, mnarudi mnapiga mpaka kwenye mtego yenu mlipofikia kama hapa.
Aha.
Huo huo muda na nyinyi tena mnazubua mtego wenu.
Yeah.
Hao mnanyooka.
Yeah.
Ikishafika saa 12 nyinyi mmeshafika mwaroni.
Ah, okay.
Sasa bana, tukaja tena tukapiga mitego kama 80.
Mm.
Tukaiweka mle mle tu kwenye mtumbwi. Bosi hakushtukia wala msimamizi hakushtukia.
Okay. Yeah.
Basi nikanogewa.
Yeah.
Kaona hizi ndio kazi sasa.
Mm.
Kumbe nilikuwa nahangaika tu.
Okay.
Muone?
Mm.
Hivyo kaa pale. Kesho yake tena tukaenda tukawapiga wengine, tukawa na mitego kama 200.
Yote mlikuwa mnaipiga, mlikuwa mnaihifadhi, mnaitunza.
Chini chini kwa chini kwenye mtumbwi momo huo wa kwetu.
Huo wa kwenu. Mkikabidhiwa mtumbwi hakuna mwingine anayeugusa.
Hakuna mwingine anayeugusa, ni mimi na huyu mwenzangu, labda msimamizi ajemo, labda kuangalia angalia tu.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Unaona, kuangalia angalia basi.
Yeah. Na makubaliano nyinyi na bosi anakuwa ni yapi?
Makubaliano yetu ya mimi na bosi au sisi na bosi wetu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Umeona?
Mm.
Kwanza bosi anakuwa hayupo. Ina maana ule mtumbu unapewa na msimamizi.
Mm. Ah, sawa.
Unaelewa? Ina maana msimamizi anakuwa na mitego 150, labda na mitego 80, wengine unakuta wana mitego 100, labda wengine 70.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akishawapa pale, anawapa na mafuta. Mnafunga mkataba.
Yeah.
Bwana, mimi nimewapa hii mitego yangu 150, sawa inaandikwa ni 150.
Yeah.
Ikipotea
Mm.
tunakatana kwenye mshahara wenu.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnaenda kutega, mkija na kilo 100 mnaandika tumekuja na kilo 100 leo kwa bei ya shilingi 2000 inakuja hela kadhaa inajazwa pale.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hivyo hivyo kila siku mkienda mkirudi na kilo 50 au kilo 20 mnaandika tumekuja na kilo 20. Kama mmepangiana miezi miwili mpaka ifike.
Yeah. Mpaka ifike.
Ndio mnafunga mkataba, ndio mnapigiwa hesabu zenu.
Mm.
Kila mtu anabaki na chake sasa mfukoni.
Yeah. Okay.
Umeona hapo?
Mm.
Sasa huo huo muda
Tulikuwa tumefikia pale kwenye mmeiba mitego imefika 200.
imefika 200.
Tuendelee sasa hapo baada ya kufikisha mitego 200.
Sasa tulivyofikisha ile mitego 200, akaniambia blaze, dogo twende kuna sehemu moja wanapaita Juma Kisiwani.
Eh. Mm. Mm.
Pale Juma Kisiwani pale kisiwa cha Juma.
Juma Kisiwani. Kisiwa cha Juma. Eh.
Kile kisiwa cha Juma matajiri wa pale wengi wanapenda sana vitu vya magam magam, vitu vya wizi wizi.
Maga? Ah, sawa.
Magam magam ndio tunaita siku hizi magam, vitu vya wizi wizi hivi.
Ah, lugha ile ya kwenu kule kisiwani.
Yani tuseme yani vitu vya shortcut shortcut, umeona?
Sawa, njia fupi.
Njia fupi.
Eh.
Tukafikisha pale ile mitego 200.
Mm.
Tulivyofikisha pale, kumbe sasa kwenye ule mtumbwi mmoja tulioiba ile mtego, ndipo tena tunaenda kuuza kwa huyo huyo bosi tulioiba mitego ile mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Ah.
Umeona?
Yeah. Yaani mnaenda kumuuzia bidhaa zake.
Bidhaa zake ambazo sisi tulikuwa tunajua kwamba tumepiga wa huku wa kwetu, kumbe tumeiba vitu vya mtu mwingine ambaye tena huyo huyo bosi ndio tunaenda kumuuzia.
Sawa. Ah, sawa.
Jamaa yangu sasa tulivyofika pale tukagua kwenye ile kambi pembeni usiku saa 8.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Naona yule jamaa yangu sasa, kumbe mle ni mwenyeji.
Ah, ni mwenyeji.
Akafika pale akawaita, wakaja. Walivyofika pale, jamaa akahesabu mitego, akahesabu mitego, akahesabu mitego.
Huyo anayetaka kununua au ni yeye mwenyewe?
Aliyokuwa anataka kuinunua sasa, huyo bosi tuliompelekea. Akahesabu ikafika 200 cash.
Baada ya kumpelekea mitego 200.
Baada ya kumpelekea ile mitego 200 cash 500,000.
akawapa Sawa.
Sasa nikasema maisha ndio haya sasa.
Okay.
500,000. Nikahesabiwa 250,000. Na jamaa naye ndio nikawa nimesema 250,000, yani ndio mara ya kwanza kabisa kushika 250,000
Mfukoni. Kwa pamoja.
Na mpaka tumikono kama tunatetemeka 250,000 kabisa. Ndio kazi sasa. Bana, wizi ni mbaya.
Okay.
Kama kuna watu wengine wanafanya hizo kazi, tufanye kazi za halali. Hazina manufaa yoyote ile.
Okay.
Unaweza ukajikuta unapoteza maisha.
Yeah.
Hata kama una familia, labda una wazazi, unawaacha kabisa.
Okay.
Siku ya nne tulivyoenda, ndugu yangu.
Wapi?
Siku ya nne tulivyoingiamo tena ziwani.
Kwenda kutega.
Kwenda kutega. Tulivyoenda tukaenda, tulivyoenda tuko wawili, tukafika, tukatega vizuri. Tulivyomaliza kutega vizuri, tukalala.
Ndio.
Tulivyolala, kumbe sasa huo huo muda kuna wenzetu tena na wenyewe kumbe walikuwa wameshatupimia. Na wenyewe wanataka tena watupige hii mitego yetu. Kumbe na wenyewe walikuwa wamepigwa mitego yao, wameibiwa.
Okay.
Sasa na sisi wanataka tena watuibe hii ya kwetu.
Sawa.
Kweli tumelala, tunaamka asubuhi, tunaanza kuvuta nyavu hapa na hapo, nyavu zimeisha. Sasa kupotea zile nyavu, ikabidi turudi kambini.
Okay.
Kumbe huyu bosi ambaye ametuajiri sisi sasa, kumbe anamfahamu huyu bwana ni mwizi konkodi.
Huyu unayefanya naye kazi?
Na msimamizi anamfahamu kabisa vizuri, huyu ni jambazi.
Okay.
Kwa hiyo kumbe mimi ndio nilikuwa sijui kinachoendelea. Ila sasa tulikuwa tukishagoe chikavu, unaona msimamizi anakuita, njoo basi rafiki yangu nikuulize, unaenda. Vipi jamaa huyu akusumbui sumbui ziwani? Sasa unajiuliza ananisumbuaje? Nasema hamna, mimi mbona naona kawaida tu. Sasa labda alikuwa ananipeleleza mimi, labda yale mambo ya wizi wizi mle labda tunaenda kuyafanya.
Ah, sawa.
Muone. Na mimi hamna kabisa, mimi sijaona tatizo lolote lile. Ni kweli. Sasa tulivyogoa hiyo siku mitego tumeibiwa, ndio ikaanzia zari hapo. Na maana bosi akaanza kumwambia wewe umeuza mitego yangu. Mimi wewe nakufahamu, wagu una tamaa. Ukikosa samaki unaweza ukauza hata mitego yangu kusudi nikupe tena mingine. Umeone? Bana, mimi nataka mitego yangu. Nataka mitego yangu kusudi niwalipe hela zenu, mnitokee kabisa.
Muache na kazi.
Muache na kazi yangu. Sasa nikasema nini hiki kilichotokea? Ikabidi sasa kama vile tumeacha kazi. Sasa ile kuacha kazi, jamaa naye akaona kama vile ametupotezea, si tunamdai, hakutaka kutumind sana. Umeona? Au ile kutufuatilia sana. Sasa sisi hatujajidanganya, ule uswahili ule wa sijui ni ulimbukeni. Ananiambiaje bane, twende kituoni tukashtaki.
Mwende kituoni mkashtaki.
Tukashtaki, tukamshtaki huyu jamaa. Kilo tulizokuwa tunamdai ni kilo zilikuwa zimeshafika kilo 100 kama na 90.
Okay.
Umeona? Tukaenda kituoni tukasema bwana, sisi huyu tunamdai kilo 500.
Kilo 500.
Yani tukazizidisha mara mbili yake.
Mkadanganya ni kituoni.
Sasa ile kuzizidisha, wale maaskari wanatuuliza hivi ni kweli mnamdai? Hey! Mpaka maaskari wale wakashikwa huruma, ila kweli hawa watu tuna daftari kabisa tumeshaziorozesha na kuziorozesha na bei na hela jumla. Kumbe sasa huyu jamaa tulivyoenda kumshtaki kwenye hicho kituo, tena anajulikana vibaya, anajulikana na wanamfahamu.
Sawa.
Si wakanyosha waya. Bwana fulani vipi? Safi. Kuna wategaji wako hapa wamekuja kukushtaki.
Umewa nini? Umewadhulumu.
Mm.
Wakoje? Ni wa hivi na hivi.
Mm.
Tukizia yule kiongozi, yule bosi naye anasemaje? Au mimi nimekosana nao, wameniibia mitego yangu, mitego 100 na kitu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wanadai kwamba wanakudai samaki kilo 500. Jamaa alivyosikia vile akasara, kilo 500 mimi wanandai wapi? Waliniletea ni wapi hizo kilo 500?
Yeah.
Sasa tufanye hivi, waache waende, kesho wafanyeje?
Mm.
Waje.
Yeah.
Maaskari wakatuambia sasa nendeni, kesho mtafanyaje?
Mtakuja.
Mtakuja, huyu jamaa amebanana, kesho atakuja.
Mm.
Kumbe yule jamaa tulivyotoka akaja, akaongea nao vizuri, akawaelekeza vizuri. Ikaonekana tena sisi kumbe ni wezi, jambazi kabisa, matapeli.
Okay. Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Sio siku ya pili tukaenda vizuri, tunakwambia vifua mbele mpaka pale kituoni.
Mnajiamini mnaenda
Tujiamini tulivyofika pale, ni kipindi hichi cha corona hichi kilichopita hapa.
Sawa.
Tulivyofika pale hatuna hata kanunueni barakoa kwanza hapo. Tukaenda tukanunua barakoa vizuri, tukafika mpaka mle.
Yeah. Mm.
Tukafika pale kituoni, amekuja Ndio nyinyi mmekuja kulalamika Piteni huku hivi.
Mm. Mm.
Tukapita vizuri, tukaenda mpaka pale reception wanapokalishwa wahalifu.
Yeah.
Kushtukizia naambiwa toa hiyo barakoa.
Yeah.
Nikatoa. Vua ndara, vua viatu, vua mkanda.
Mm. Yeah.
Nikasema hapa kuna nini? Na jamaa yangu anaambiwa hivyo hivyo.
Yeah.
Naone kuvua sijakaa sawa, mara banzi pa.
Yeah.
Nikasema moyoni sasa kupelekwa huku haya hapa yamefika.
Mm. Okay.
Mara tukasondekwa mu.
Yeah.
Tukamaliza siku ya kwanza bila kusikilizwa.
Ehe.
Siku ya pili, siku ya tatu jamaa ndio akaja.
Yeah. Mm.
Akadaije bane, twende mahakamani.
Mm. Mahakamani.
Tukamalizie mahakamani. Mimi hawa nataka niwafunge kabisa, sababu hawa wananisingizia, hawa wameniibia nyavu zangu, umeona, na samaki zangu hawa wameuza, umeona.
Okay. Mm. Yeah. Aha. Ndio.
Hizo kilo 500 wamenipa mimi lini?
Yeah.
Jamaa kumbe akaja na daftari column yote ambayo tulikuwa tunaandika kule, ilikuwa ni kilo 100 na hiyo 90.
Yeah.
So anadai kilo 190 hapa. Haya nyavu zangu zina gharama ya milioni na sehemu.
Mm.
Kwa mimi nitawalipaje hiyo hela? Hawa ni majambazi hawa, wekeni ndani.
Okay.
Kumbe hakimu alikuwa ameshachapwa hela bana.
Eh.
Ameshachapwa kama karaki.
Ehe.
Hawa walinzi, hawa maskari sasa hawa hapa.
Eh.
Vya 10,000 wameshavivaa mfukoni.
Eh.
Ni mabanzi tu sisi huku, mabanzi tu, panda gari, nilifanya nini?
Eh.
Nataka kumdharau bosi wetu.
Eh.
Umeona? Kweli blaza, siwezi kukuficha kitendo hicho nilichokifanya na ile kupelekwa pelekwa vile na yule jamaa, kuna kitu fulani hivi nilichojifunza.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasema kwamba hivi kumbe ulimbukeni wa kupenda vitu vizuri kwa muda mfupi ni vibaya, vibaya sana.
Mm. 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 Yeah. Okay. Mm.
Na kweli nilifurahia kwamba jamaa atatulipa tu.
Eh.
Na huyu jamaa yangu ananiambiaje, nilishagamfanyia na mwingine hivyo hivyo akanilipa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mdogo wangu, yani wewe kaza moyo.
Ah. Eh.
Hapa tunatoka na hela zetu. Sasa kufuatana na lile jamaa tulivyokuwa nalicheki, nasema kweli bana, tutalipwa tu.
Eh. Mambo yataenda vizuri. Mm.
Siku ya nne tukapelekwa mahakamani.
Mhm. Siku ya nne. Okay.
Tulipopelekwa mahakamani tukaanza kuulizwa.
Mm. Eh.
Bana, nilikosa la kusema.
Huna cha kuongea.
Sina cha kuongea.
Mhm.
Jamaa mwenyewe ilibidi awe mpole.
Mm. Mwenzako. Eh.
Na akakosa la kuongea.
Mm.
Ikabidi tufanyeje, turudishwe kituoni.
Kituoni. Aha.
Ikaonekana kwamba tukipelekwa mara ya pili ndio hukumu kabisa moja kwa moja.
Mm. Itoke.
Tupelekwe.
Mm.
Kumbe bana, kuna ule mtaa niliokuwa naishi, yule balozi wa kwenye ule mtaa niliokuwa naishi akaja akatutetea tu, akamwambia yule jamaa, kiongozi, hawa watoto wanasumbuliwa nini?
Mm. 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 Eh.
Ulimbukeni, kwa vile wamekukosea, ulishakapoteza vingi, waachie tu hawa watoto hawa waendelee tu na shughuli zao, hata ukiwafunga hawa hawana cha kukulipa hawa.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Muone, ni ulimbukeni tu wa maisha, labda tuna maisha yetu magumu haya, tamaa ndizo zinazowasumbua.
Mhm. Ndio, ndio. Mm.
Lile jamaa nalo bana lilikuwa lina kamoyo bana kazuri ndugu yangu. Hiyo siku tulivyokuja kwenda mahakamani hivi, likawa kumbe limeshaambiwa na wengi.
Alimeshaambiwa na wengi.
Na wengi. Kumbe akawa na moyo wa huruma yule jamaa. Akafika akatuambiaje, vijana, mimi siwaendi kuwafunga. Ila msije mkarudia.
Msije mkarudia.
Ulimbukeni wa hivi msije mkafanyaje?
Mkarudia.
Mkarudia. Ila ninachowaomba mjichange change hapa hapa, mchukue 20,000 20,000 mfute hiyo nanili kesi.
Ah, okay.
Tena mpe hakimu huyo hapo kesi aifute. Kweli nilikuwa na ka balance nikatoa, na yule jamaa alikuwa na ka balance akatoa. Kesi ikaisha.
Okay.
Tukarudi nyumbani. Nilitoka kabisa kule nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Nilivyokuja nyumbani kwa mamangu mzazi sasa.
Ambako ni wapi?
Ambaye ni Mwanza.
Okay.
Mwanza kuna sehemu moja wanapaita Kilimahewa.
Kilimahewa.
Kweli sikuongea lolote. Ikawa ni siri yangu moyoni. Nilivyorudi nyumbani sasa, nikaja nikakaa. Sasa ile kukaa mazingira ya pale nyumbani na mimi nimeshazoea kupatapata viera, moyo kanituma hamna. Nirudiko bana.